Tamasha la polisi na bodaboda Nyama Choma Festival Hanang mwaka 2023 limefanyika na kuwapongeza maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda baada ya kutii sheria bila shuruti, huku wakiwa ni chachu ya kufichua uhalifu katika maeneo yao. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara RPC George Katabazi anaeleza malengo makubwa juu ya kuwatumia vijana wa bodaboda ambao wamekuwa ni mfano wa kuigwa hasa katika wilaya ya Hanang baada ya kuwa mstari wa mbele katika kutii sheria za usalama barabarani pamoja na kufichua uhalifu. RPC Katabazi amesema lengo la tamasha hilo ni kuwapongeza vijana wa bodaboda hasa wa wilaya ya Hanang baada ya kuwa mfano wa kuigwa katika mkoa wa Manyara. Mimi ni Marcel Lazaro na huyu ni kamanda wa jeshi la polisi anasimulia zaidi.
Ni la nyama choma, polisi na bodaboda nyama choma festival. Turudie tena, polisi bodaboda nyama choma festival 2020. Tupige kelele.
Piga kelele.
Hili ni tamasha la kihistoria kwa wilaya ya Hanang' lakini na mkoa wa Manyara kwa ujumla, kuona bodaboda, bajaji, lakini na wananchi kwa ujumla na wadau wetu ambao tumeshiriki nao kukutanika hapa kwa pamoja ili kuweza kuwa na hili tamasha, kula kwa pamoja. Jamani, hii haijawahi kutokea kwa mkoa wetu wa Manyara, lakini kwa wilaya ya Hanang' kwa ujumla, na hii itakuwa ni endelevu. Tumefanya mwaka huu na Mungu akitujalia tutaendelea kufanya hili tamasha. Tukiwa na matamasha haya tunakuwa na platform au niseme jukwaa la kuweza kukutana, kujadiliana kwa pamoja, na tunajenga ushirikiano na undugu baina ya madereva wa bodaboda na bajaji. Na huu undugu ndio jeshi la polisi tunaotafuta, na hii ndiyo falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Na sisi tunasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Sema polisi jamii kwa usalama, polisi jamii. Kwa hiyo tamasha hili la nyama choma, baada ya hapo jamani, msiondoke, kumeandaliwa ng'ombe zaidi ya wawili na mbuzi wa kutosha.
Piga makofi, piga makofi tafadhali.
Tutachoma nyama, tutakula kwa pamoja, jeshi la polisi, madereva wa bodaboda na bajaji, lakini na wananchi kwa ujumla. Jamani, hapo vipi? Mmefurahi? Sasa tunakula, tunafurahia, lakini kwenye tamasha hili tumepata fursa ya kupata elimu. Tumezunguka kwenye mabanda, wametupa elimu ya usalama barabarani pamoja na elimu inayohusiana na makosa mbalimbali ya kijinai. Tumeona vile vile VETA, tumeona vijana wetu wa ufundi. Kwa hiyo tunasherekea, lakini tunapata elimu. Kwa hiyo lengo kubwa la tamasha hili, kwanza, jeshi la polisi mkoa wa Manyara ni wa kuwapongeza kwa boda boda, madereva wa bodaboda, bajaji na wananchi kwa ujumla kwa utii wa sheria bila shuruti. Hongereni sana. Ndiyo maana kauli mbiu ya tamasha hili naifahamu? Kauli mbiu ya tamasha hili ni Manyara bila ajali, bila uhalifu, inawezekana. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapongeza kwa kuwa mmezingatia hiyo kauli mbiu ya utii wa sheria bila shuruti. Lakini la pili, baada ya kuwapongeza, Ni kuja kuwashukuru. Ndio maana tunawashukuru, tunakula nyama, tunapongezana, lakini tunashukuru kwamba mmeonesha ushirikiano wa dhati katika kutanzua, kupambana na kuzuia uhalifu mkoa wa Manyara. Lakini kwa upande wa wilaya ya Hanang' mmekuwa mfano wa kuigwa. Elezea mlivyodhibiti uhalifu wa kushushashusha mizigo, hii shushashusha mizigo ambayo inasafirishwa kupitia wilaya ya Hanang'. Lakini sasa tujifunze na wilaya ya Babati. Bado kuna maeneo ya vilima vitatu. Kuna eneo linaitwa Mdoli, bado tabia hiyo ipo. Kwa hiyo RCO, hebu angalia hapo huko wamefanikiwa maeneo ya Mdoli, vilima vitatu, katabia tumedhibiti, lakini bado kapo. Wahimize bodaboda wa maeneo ya vilima vitatu na wapi Mdoli, Mwada pale kata ya Mwada, nao waige mfano wa Hanang', bodaboda waliopo Hanang'. Viongozi wa bodaboda na bajaji wilaya ya Hanang' mna mshikamano mkubwa sana. Kwa hiyo nikuja kuwashukuru na niombe ushirikiano. Lakini tatu, katika tamasha hili tumepata fursa ya kutoa elimu. Kwa hiyo dhumuni au lengo la pili ni kwamba mpate elimu, elimu ya usalama barabarani na haya makosa mbalimbali ya kijinai. Kwa hiyo ina maana tumefanikiwa, elimu mmepata, na saa hizi watu wanaendelea kutoa elimu, lakini na huduma mbalimbali mmeziona, kuna vyakula, wajasiriamali wameonesha bidhaa zao, vijana wa gereji. Kwa hiyo na huduma mbalimbali wajasiriamali wamepata fursa ya kuweza kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wilaya ya Hanang', lakini kwa mkoa wa Manyara kwa ujumla.